Karibu IPM Channel. Ni channel pekee inayotoa elimu ya mahusiano ya kimapenzi kwa kuzingatia saikolojia ya mwanaume na mwanamke. Kama wewe ni mgeni, basi nakuomba usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zetu. Leo tunakuletea mada ya moto sana inayosema tofauti kati ya mwanaume anayetaka kukuoa na mwanaume anayetaka kukuchezea. Moja ya swali kubwa ambalo wanawake wengi sana hujiuliza ni hili: je, atanioa kweli au anataka kunichezea tu? Sasa leo nitakudadavulia vizuri sana swali hilo na kukutoa katika kivuli cha njia panda. Mpendwa msikilizaji, ni rahisi sana kumtambua mwanaume anayetaka kukuoa na mwanaume ambaye anataka kukupotezea muda wako, au wengine mnasema anayetaka kukuchezea. Endapo utayafahamu haya ambayo nitakujuza leo hii. Sasa naomba tuanze na mwanaume anayetaka kukuoa. Utamjuaje? Utamtambua kwa vitu hivi vifuatavyo. Kitu cha kwanza, ataanza au ataongeza jitihada za kujitegemea. Mwanaume ambaye ni timamu mwenye nia ya kutengeneza familia atajitahidi kutafuta mbinu zaidi za kuongeza kipato ili aweze kuja kuhudumia familia yake ya baadaye. Kama ni mwajiriwa, utamuona anaanza kutafuta miradi mingine ili aweze kukuza kipato chake, au ataanza kutengeneza nidhamu ya pesa kwa kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Na kama alikuwa bado nyumbani kwa wazazi wake, basi utamuona anaanza jitihada za kutafuta chumba ili aweze kuanzisha maisha yake rasmi. Ukiona anafanya hivyo, basi ujue huyo ana nia ya kukuoa. Yupo tayari kuitwa baba. Mwanaume ambaye anataka kukuoa utamgundua kwa jinsi anavyoonyesha hisia zake juu ya watoto, hasa anapokuwa na wewe, yaani wewe mwanamke wake. Atakuwa anawafurahia watoto anapokutana nao, na mara kwa mara atakuwa anawalinganisha na watoto wake mtakaokuja kuwapata hapo baadaye. Mwanaume huyu pia atakuwa akifurahia anapoona maisha ya ndoa za watu wengine, jinsi wanavyoishi na watoto wao, na kuonesha shauku kuwa anatamani mngekuwa ndo nyinyi. Yaani anakuwa na ile imagination kwamba natamani kama ingekuwa ndo sisi tupo vile. Basi utakapoona mwanaume yuko hivyo, jua kabisa kuwa huyo ana nia ya kukuoa. Yupo tayari kubadilika. Mwanaume ambaye ana malengo ya kukuoa anakuwa tayari kubadilika kitabia na kuvaa tabia zinazofaa za mume bora. Mwanaume huyu atataka kuonekana kuwa yeye ni mtu mzima mwenye sifa njema na hata kuwa mwenye mambo ya kihuni kama vile kukesha klabu, kula bata na marafiki zake, na tabia zote mbaya ataachana nazo. Na sababu ya mabadiliko haya, watafiti wamegundua kuwa ni ili kuweza kumshawishi mwanamke aliyemchagua aweze kumkubali wawe pamoja kimaisha. Lakini pia ni kuongeza credit kwa ndugu au wazazi ili wamuunge mkono katika jitihada zake za kuoa. Sifa nyingine ya mwanaume anayetaka kukuoa, atakutendea kama mke wake. Matendo atakayokufanyia huwa hayana tofauti na yale ya mtu na mkewe. Kwa mfano, atakuwa wazi kupanga na wewe mipango ya baadaye, kuongelea watoto wenu, kukutambulisha kwa ndugu, jamaa na marafiki. Pia atakupa uhuru wa mali zake. Kwa mfano, atakupa funguo ya gari lake au funguo ya chumba chake. Atakuwa tayari kukusikiliza matatizo yako na kujitahidi kuyatatua kwa kadiri ya uwezo wake. Na mara nyingi hupenda kutoa misaada yenye faida za muda mrefu kama vile kukusomesha au kukutafutia kazi ya kudumu.
Sifa ya mwisho, mwanaume anayetaka kukuoa atajitokeza hadharani. Hataona sababu ya kuficha mahusiano yenu, hivyo atakutambulisha kwa kila mtu anayehusiana naye, iwe rafiki, ndugu au jamaa. Na atakutambulisha kwa heshima zote ukiwa kama mke wake mtarajiwa. Hizo zilikuwa ni sifa za mwanaume ambaye anataka kukuoa. Sasa tuje katika sifa za mwanaume ambaye anataka kukuchezea. Usikose kufuatilia video yetu inayofuata, kwani kutakuwa na mwendelezo wa somo hili. Tutaelezea sifa za mwanaume anayetaka kukuchezea, yaani ambaye hana nia ya kukuoa. Hivyo kama hujasubscribe na kuomba usubscribe ili video hiyo isiweze kukupita. Asante sana.